Anasema mimi ninalia huyu kijana kutokana na ubora wake na utukufu wake mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amempendelea yeye na umma wake kuingia peponi wengi zaidi kuliko umma wangu, lakini kapewa mabora mengi kuliko niliyopewa mimi na umma wangu. Na maeneo mengine ilifikia tu anasema baada ya kuona wasifu wa Mtume Muhammad akatamani aje kuwa muumini wa kawaida zama hizi, akaona cheo cha utume, tena mtume mwenyewe mwenye sifa kwamba ni Kalimullah, mtume aliyekuwa akiongea na nani? Na Mwenyezi Mungu. Anatamani aje kuwa muumini wa kawaida, asiwe imamu wala shekhe, au ni muumini wa kawaida tu, lakini katika ummati Muhammad. Sisi wenye dini, wenye mtume, hilo hatunalo katika fikra zetu, wala hatuwazi wala hatuthamini jambo hilo. Turejee kupitia maulidi hii ya Mtume Muhammad. Ninakuombeni Waislamu wote, kina baba na kina mama, maulidi hii iache athari katika nafsi zetu ya kujitambua kwamba sisi ni Waislamu, sisi ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Tunataraji kwamba hakuna atakayepata fursa ya kutuombea kutokana na madhaifu tunayofanya hapa duniani msamaha mbele ya Mwenyezi Mungu zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kusema haya, ninawashukuru tena Waislamu wa Taqwa kwa kazi kubwa mlioifanya. Ninaamini katika maisha yetu na shughuli zetu, kwa baraka na nuru ya Mtume tutafanikiwa. Na hapa ndipo mahala ambapo utaposoma mlango wa 4, tutakaposimama kiamu, wakati kiamu inasomwa, Muislamu ukikumbuka wakati wa kiamu, sema shida zako pale, umwambie Mwenyezi Mungu nini unachotaka kupitia jaha ya Mtume akuondoshee au akupe katika maisha yako. Wakati wa kiamu mlango ukisomwa na kiamu tukisimama, basi pitisha maombi yako hapo. Ninaamini kwa baraka za Mtume tutafanikiwa sote kwa pamoja. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, tumesikia. Tujitahidi sasa yale ambayo tunayoambiwa basi tuyatekeleze.